Wajiimarishe kimtizamo, na ndio maana Mungu alifanya hivi kwamba awageuze kwanza. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshashuhudia mapigo 9 yakitendeka, yakifanyika, majivu yakigeuka kuwa majipu, yakigeuka kuwa chawa. Walishuhudia hayo yote, lakini bado moyo wa Farao ulikuwa nini? Mgumu. Bado moyo wa adui ulikuwa mgumu. Moyo, majeshi ya adui yaliendelea kuwashikilia, yaliendelea kuwatesa, yaliendelea kuwaumiza. Wewe fika mahali ukirudi sura ya 5 utaona wametoka, wako njiani, wakakutana na Musa, wakakutana na Haruni, wakamwambia, wewe nani aliyekutuma? Mbona toka ulipokuja umesababisha hali yetu iendelee kuwa ngumu? Wewe fikiria watu wanaozungumza hivyo, alafu unakuja kuwaambia bado liko pigo moja, usifanye mchezo. Saa nyingine wanaweza kukutizama wakakushiti, wakakuona mtu wa kawaida. Na Mungu alichokuwa anataka nini? Ili katika hili na wao wahusike. Na hata sasa Mungu anatamani hata sasa kama miungu tuhusike, kutumia damu yake itusaidie kushinda majaribu. Anataka tufanye, kila mtu akafanye. Wewe sikiliza, kama utaacha shauri lako. Sikiliza, tulikuwa Mgama tukawa tunaombea ardhi mwaka jana, niliwaambia baada ya kuombea ile ardhi, sikiliza, kuna mama mmoja ambaye alikuwa na nyumba yake miaka 14 hajawahi kuipaua. Na mwezi wa pili mwaka jana alikuwa amefiwa na mume wake. Lakini baada ya kuombea ile ardhi, angalia kilichotokea. Mtu akatokea huko akamsapoti kwa shilingi 800,000. Mwingine akatokea ghafla hela zikatokea akapaua nyumba yake. Anasema na mimi nilishangaa. Lakini angalia, nyumbani kwake hakuna chochote kilichokuwa kinaenda, lakini kupitia yale maombi ambayo tuliomba, ghafla aliporudisha, leo ukienda nyumbani kwake kuna wanyama wa kila namna. Sungura wanazaliana hujawahi kuona, kuku wanazaliana hujawahi kuona, bata wanazaliana hujawahi kuona. Tuliporudi mwezi wa 12 tukafanya jambo lingine. Watoto wake walikuwa na shida, tukaondoa. Mmoja alikuwa na tatizo la macho, tukaondoa. Lakini kuna baba ambaye yuko pale, ni mzee wa kanisa, usifanye mchezo. Nyumbani kwake, kwenye nyumba ya mtoto wake, maadui ameweka kikao. Wanakaaga vikao, sijui vikao vya namna gani. Maana kuna vichuguu zaidi ya 6. Alafu hapo katikati liko ni kubwa, unajua kubwa eh? Liko. Nikamwambia sikiliza, tunaenda kuachilia damu ya Yesu. Hivi vichuguu utakaoviona tena. Hatutatumia sumu, hatutatumia dawa yoyote, tunaachilia damu ya Yesu. Na mara baada ya kuachilia damu ya Yesu, kama ni vichuguu vya kawaida litaendelea kuwepo, lakini kama ni vichuguu vya kichawi havitakaa kwenye hii nyumba. Alafu angalia lile eneo alilowauzia ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ile vita baada ya maombi ya mwezi wa 7, baada ya yale maombi akafa. Ni mmoja kati ya watu mashuhuri waliokufa, waganga mashuhuri waliokufa kwenye kile kijiji. Na mara baada ya pale ya kuachia ile damu toka ule mwezi wa 12 mwaka jana mpaka leo hajaona tena kichuguu kwenye ile nyumba, hakipo. Vimeenda wapi? Ipo kwenye YouTube, ukienda utaiona. Nimeirusha. Angalia, utaona kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika na unaweza ukaviona vya kawaida. Wewe fikiria kwenye sebule yako unakuta vichuguu vimeota, umeweka na tiles namna hii, au umeweka rafu ya kawaida au floor ya kawaida, alafu kuna kuja kukuta vichuguu. Unajiuliza hivi vichuguu vinatoka wapi? Au unaweka na kochi unakuja kukuta limeinuka au limeliwa. Maana yake wale mtu anagonga mpaka kila kitu. Sasa hapo kwenye hiyo sebule unaweka viti, maana yake ni uwanja wao. Alafu hapo katikati mzee liko kubwa. Yeye mwenyewe alikuwa analiita ni baba lao. Unajua ni baba lao. Maana yake hilo ni mwenyekiti. Anasema hili ni mwenyekiti. Alafu haya mengine ni wajumbe. Wajumbe wamejipanga huko pembeni pembeni. Alafu yako liko pale, liko pale, liko pale, liko hapo, liko hapo, sebule nzima yamejaa, alafu lenyewe liko hapo katikati. Vingine vyote vinanisujudia. Inaendesha kikao.
Itabadilika, hata wewe mwenyewe utashangaa. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, upinzani waliokutana nao wana wa Israeli haukuwa wa kawaida, hata kufikia au kufikiria Mungu au kufikia Mungu afike hatua hiyo ya kuachilia hiyo damu. Haikuwa hatua ya kawaida, haukuwa upinzani wa kawaida. Ukisoma katika Ibrania sura ile ya 11 mstari wa 28, Ibrania 11:28, tutaona hapo. Kuna mtu amepata? Haipo mtu aliyepata? 11:28. Ndio,
Neno la Mungu linasema,
ndio.
kwa imani akaifanya Pasaka
Kwa imani akaifanya nini?
na kule kunyunyiza damu,
Na kule kunyunyiza.
ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
Bwana asifiwe. Anasema kwa imani wao walinyunyuza nini? Damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Sikiliza, tunaenda kunyunyuza, tunaenda kuachilia kwa imani, ili wale wanaoangamiza, wale wanaoteketeza, wale wanaofisha wasiguse tena, wasiharibu tena, wasiangamize. Sikiliza, tunataka tuwe na ng'ombe mpaka ziulizane, hivi nyie mlikuja lini? Ukiwa na kuku nyumbani kwako ziulizane, ninyi mlikuja lini? Sikiliza, sikiliza, nataka ile roho iliyokuwa inaangamiza tunapoenda kuachilia vitu vitokee mpaka wavianze kuulizana vyenyewe, nyie mlikuja lini? Sio hela iulizane yenyewe ianze kuulizana. Sasa wewe hata hela mzee mpaka uje uipate, Yesu ndiye ajuaye. Na ukiipata mzee, milango inayokula ya mwenezi ni mingi kuliko maelezo. Milango ya mharibu ni mingi kuliko maelezo. Mara mtoto anaumwa, mara sijui nini, mara sijui deni hili, madeni hayakomi, madeni hayaishi. Roho ya mwenezi anasema nao walinyunyuza ile damu ya Pasaka. Sikiliza, Pasaka hii tunataka tukanyunyuze damu. Pasaka hii tunataka tukanyunyuze nini? Kwa imani. Sikiliza, Biblia inasema, nimewaambia upinzani waliokuwa wanakutana nao haukuwa upinzani wa kawaida, mpaka ifike mahali kiwango ambacho Mungu anaamua sasa, yatosha, niachilie hii roho, niachilie hii damu yangu, niachilie hii damu ya mwana wangu mpendwa Yesu Kristo, ili wao watakapoiachilia kwa imani, anayeharibu asiguse, anayesogelea na aangamie na ateketee yeye. Bwana asifiwe. Asema walipoachilia kwa imani, yule aliyekuwa aharibu wala asiwaguse, wala asifanyeje, wala asifanyeje, asiguse.
Asiwaguse.
Sasa kama walikuwa na tabia hiyo, mimi sijui. Mwambie jirani yako, mimi sijui. Sasa kitakapokuja mzee, wewe kuambia kuna siku moja tulifanya hivyo hivyo kwa imani. Kaambia wala wewe nenda achilia hiyo damu kwa imani, achilia kwenye nyumba yako. Lakini kitu chako kilicho hata kama kiko mbali, yeyote atakayegusa hicho kitu atapotea na maji. Kuna mama mmoja akajaribu, alikuja akanasa. Kanasa kama mtu ameenda kuiba mwindi wa mtu, akanasa shambani, na yeye alinasa hivyo hivyo dukani. Natamani kuona hicho kikitendeka kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Pinzani waliokuwa wanakutana nao haukuwa wa kawaida. Tunaona madhara ya kuzuiliwa Damu ya Yesu Kristo. Madhara yanazaliwa juu ya nchi, yanazuiliwa. Samahani, madhara yanazuiliwa juu ya nchi kwa alama ya damu ya Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 3, madhara yanazuiliwa juu ya nchi kwa damu ya Yesu Kristo. Ufunuo 7:3. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 3. Madhara yanazuiliwa katika nchi. Madhara yalizuiliwa sio tu kwa wana wa Israeli, lakini yalizuiliwa katika nchi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, akasema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Bwana asifiwe. Madhara yataenda kuzuiliwa katika nchi yako, katika shamba lako, katika kiwanja chako, katika ardhi yako. Kila kitu kinachodhuru kinaenda kuzuiliwa. Mwambie jirani yako, vinaenda kuzuiliwa. Kila kitu kinacholeta madhara. Wakaambiwa msidhuru. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu imeachiliwa hapo. Hiyo damu inakataa madhara. Hiyo damu inakataa uuaji. Hiyo damu inakataa magonjwa. Hiyo damu inakataa dhuluma. Hiyo damu inakataa maoneshi, inakataa. Na kwa sababu hiyo hakuna mjumbe wa uoneshi atakayekanyaga kwenye hiyo ardhi. Hayupo. Hata angejitahidi kuja kwa namna gani, hata angejitahidi kuja kwa namna, hata kwa njia ipi, akikanyaga tu kwenye hiyo ardhi, ardhi inamwambia sikiliza, nishazuiliwa, wewe umekujaje? 9:4 Ufunuo. Wakaambiwa, mwambie jirani yako, wakaambiwa. Yaani watu ni viumbe. Wakaambiwa wasidhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaambiwa wasizuru majani mabichi. Wewe umeotesha mahindi yako katika ubichi, alafu wenzako wanakuja kuyadhuru kichawi. Unaotesha miti yako, wenzako wanaidhoofisha kichawi, haiendi. Hata ikienda inaenda taratibu, unashangaa aliyeko jirani yako ghafla anavuna, tena anavuna sana. Mmepanda miti ile ile, ni miparachichi ile ile, lakini kwa jirani yako mwalimu anavuna kupita wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya madhara ambayo imepelekwa. Sasa kupitia hiyo damu inaenda kukataa, inasema msidhuru. Wakaambiwa na wachawi wote wanaenda kuambiwa, hapa unapotaka kudhuru tulishaambiwa uruhusi kuja kudhuru chochote, acha. Uruhusi kudhuru acha. Ila sasa kwa sababu wewe umekuja na una alama ya kimungu, wewe una alama ya kishetani, una alama ya kifrimason, una alama ya kudhuru, wewe ndio tunatakiwa tukudhuru. Wewe ni mchawi, wewe ni mganga wa kienyeji, wewe ndio tunatakiwa tukudhuru, wewe ndio tunatakiwa tukuue. Si ndivyo Biblia ilivyosema? Sikiliza, wewe ndio unatakiwa ufanyeje? Kwa hiyo watakuja, wakija wao watakutana na hilo katazo. Wakishakutana na hilo katazo, wao ndio watakaoteketea. Soma vizuri Biblia yako. Madhara yalizuiliwa juu ya nchi. Kama madhara yalizuiliwa juu ya nchi yasitokee kwa watakatifu, maana yake yakaruhusiwa yatokee kwa wale watu wanaompinga Kristo na wanaolikataa kusudi la Mungu na walio watu wa kudhuru maisha ya watakatifu. Kwa hiyo hao ndio wanatakiwa wadhurike, sio wewe. Mwambie jirani yako.
Sasa piga kifua chako, mwambie kuanzia sasa mimi na chochote nilicho nacho hakitadhurika, hakitadhurika. Shamba langu halitadhurika, miti yangu haitadhurika, ng'ombe wangu hatadhurika, kuku wangu hatadhurika, watoto wangu hawatadhurika, ila wachawi wote wanaonizunguka hao ndio watakaodhurika kwa damu ya Yesu. Amen. Wakaambiwa msidhuru hata kimoja, chochote hamruhusiwi. Manake katazo hilo ni katazo, hamruhusiwi. Acheni majani haya, acheni. Wanatumia hayo hayo majani kuzuru vitu vingine, wanaambia hamtayatumia tena kudhuru watu. Acheni hiyo miti mliokuwa mnaitumia kulogea watu, mnafunga vifundo, kuanzia leo hamtafunga tena. Haitakubali kusimama na ninyi kuloga watu. Sasa ni saa yenu, ni wakati wenu. Wana wa Misri waliokuwa wanawatesa wana wa Israeli, ngoma ikageuka, sasa ni zamu yao. Wao ndio wakapokea mapigo. Na wewe ni saa ya wale waliokuwa wanakutesa kupokea mapigo, kupokea mapigo. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Haleluya. Oh. Yesu aliniita njoo raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu, nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikaacha kwake raha na furaha tena. Yesu, Yesu aliniita njoo kwangu, kuna maji, maji, maji ya uzima, bure unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara sana maji nikanywa, naye kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu, Yesu aliniita njooni, aligeza lote oge nitazama nuru takumalizia. Nili kwenda kwake mara yeye jua langu mimi ndege la wakati mwanga safarini mwangu nili kwenda kwake mara sana nilichoka nikaleka pata kwake raha furaha tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotaka kuingia sasa kwenye kipindi cha maombi, Wewe jiachilie, usifikiri ni yapi uliokuwa unayapitia, usifikiri ni nini ambacho kinaendelea sasa katikati ya maisha yako. Hebu mwachie Mungu akapigane hiyo vita kwa njia ya damu ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Wakati ule walitumia damu ya kondoo, lakini leo tunayo damu iliyo bora, damu ya thamani, damu yenye nguvu kuliko damu zozote zile. Ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya Yesu Kristo. Kesho tutaangalia jinsi ambavyo inaweza kututetea, jinsi ambavyo inaweza kutuimarisha, jinsi ambavyo inaweza kutulinda, jinsi ambavyo inaweza kutupigania. Sikiliza, ni wakati wa wewe kujiachilia mbele za Bwana, ni wakati wa wewe kuachilia vyote ambavyo adui alikuwa ameviachilia kwako, mateso ambayo alikuwa ameachilia. Unapokuja mbele za Mungu, usifikiri fikiri, wewe jiachilie, alafu Mungu akatende. Tunapoachilia ile damu yake na tunapoachilia damu ya Yesu na ule uweza na moto ulioko katika damu ya Yesu, vifungo vikafunguke, watu wakaachiliwe, mambo yakatendeke. Bwana asifiwe. Tunapoingia kwenye haya maombi, tunatamani kama unatamani kufika hapa mbele, wewe fika, panga foleni hapa, halafu tuombe pamoja. Damu ya Yesu